Media, karibu sana kwenye story. Hapa nipo na Baraka Yanga. Mzee wangu ni aje?
Kama kawa mwanangu, fresh kabisa.
Shwari? Naona usajili unaendelea. Kwanza usajili umekaaje huu kiupande wako wewe?
Wenyewe wanakwambia usiige tembo kunya.
Utachanika.
Utachanika.
Yeah.
Utachanika nini unajua nyie? Unajua kwa nini nasema maneno hayo?
Ehe.
Young Africans anaamua kuingia katika dirisha hili la usajili kuchukua wachezaji wa maana, akiwa amewatraki na amewafuatilia kwa muda mrefu sana.
Wa maana.
Hajakurupuka wala hajatumia miemko kutafuta wachezaji hao. Ni watu ambao wamewatrace kwa muda mrefu sana mpaka kufikia leo hii anachukua signing zake.
Yeah.
Na ndio maana kila mtu hana doubt na mchezaji yoyote ambaye amechukuliwa na Young Africans, kuanzia kwa Okello, Damaro, Mwamengo mpaka unapokuja kwa nani? Kwa Depu.
Depo, yes.
Ni wachezaji ambao kila mtu ameridhika nao kwa sababu ni scouting iliyofanywa kwa muda mrefu na mtu makini kabisa, Engineer Hersi Said.
Yes.
Sasa kuna wenzetu wanaiga tembo kunya, na hii ni baada ya kuona kwamba sisi tunatangaza wachezaji, wao wamekaa kimya, wanaona na wao watafute wa kuwatangaza, maana hawa hawajasajili, wametafuta wa kuwatangaza.
Mchezaji. Yoyote yule. Watangaze ndio.
Sasa mimi nawaambia ukweli, ni heri mkatufata mkaja pale Yanga Soccer School tukawafanyia usajili, mkachagua wachezaji pale wanaweza kuwasaidia kuliko wachezaji ambao mmeweza kuwasajili kwa miemko na kwa kurupuka. Sijamtaja nani, anajijua anayekurupuka, anajijua.
Anayekurupuka.
Sio kisa Young Africans anatangaza wachezaji basi watu wanafuatilia story inakuwa ni Young Africans na wewe unatamani. Unatangaza nani? Issue ni nani?
Ndio.
Wachezaji ambao ndugu yangu anaenda kuwatangaza au ameanza kuwatangaza, ukija Yanga Soccer School Academy pale unawakuta hivi.
Wapo kibao. Wamejaa.
Nakwambiaje, njoo Yanga Soccer School Academy, wachezaji ambao wanawatangaza sasa hivi upande wa pili utawakuta hivi.
Hata huyo alitangaza alipokataa nyuma.
Kuna dogo anaitwa Samili pale anazima vizuri namba 10.
Anapiga.
Kuna dogo anaitwa Edson huyo namba 11 anazima vizuri pale. Kuna dogo huyo mwanangu anaitwa Yamal Kitasa iko anazima vizuri.
Hadi Amali mnaye.
Kuna mtoto mmoja huyo anaitwa Azar anamaliza vizuri pale. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu nawaambia, sio kila kitu cha kuiga.
Yeah.
Sio kila kitu ambacho mwenzako amefanya na wewe ukafanye.
Kafanya.
Si umeelewa? Unatumia miemko, unatumia jazba, unatumia kukurupuka kusajili wachezaji ambao unahitaji waitoe timu yako iliyokuwa kwenye zofu fulani kuileta katika hali ya ushindani. Eh bwana, vitu hivyo sio vya kukurupuka. Sasa kama mmeamua kukurupuka, mnaamua kuendelea kuwa wakurupukaji, si tunasema sawa, ila tunawakumbusha tu, golini nina Diarra, pembeni naye Yao Kouassi, kulia kushoto ninaye Shabalala, katikati yupo Baka, yupo Mwamnyeto wa moto, sawa, yupo Dickson Job.
Ehe. Karudi. Dickson Job.
Dimbani nina Damaro anasaidizana na mtu anaitwa Duke Abuya, sawa.
Duke Abuya oga.
Juu huku baba nina Pacome Zouzoua na dogo anaitwa Edmund John. Ukija kulia kule na mtu anaitwa Okello na mtu anaitwa Clement Mzize. Ukija katikati nina Mudathir Haya Abasi, sawa, Mudathir Haya Abasi, na mtu anaitwa Mamengo na mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli.
Abasi.
Alafu ukija juu pale na mtu anaitwa Prince Mutamba lile Dube. Alafu safari tumeweka double D pale mbele. Ziite double D.
Double D.
Dep Dube. Sasa je, hao wasajili wewe unahisi wanaweza kukompiti na hawa niliowataja mimi?
Bado kuna Okelo.
Swali ni hilo. Nakumbuka hao wote nyuma yao kuna mtu anaitwa Engineer Hersi Said.
Boss kama boss.
Unaye benchi la ufundi na mtu anaitwa kocha wetu mtu anampata Pedro Gonçalves.
Hawana. Go service, yeah.
Ni naye pale benchi la ufundi. Wewe una mtu wako sijui umemtoa wapi, kocha mnene kuliko hata Kidunda. Ndio nakwambia unao watu.
Watu hao.
Lakini kuna mashabiki huku wanaojua mpira. Wewe unao au ndo wale wazee wa kukata tamaa, wazee wa few moment later? Maana mashabiki wa Simba ni few moment later. Sasa mimi nawaambia tu ndugu zanguni, sawa sawa, mmeiga tembo kunya, habi chonde chonde chonde, msije mkachanika. Langu hilo tu, sina lingine.
Sawa, mimi nashukuru sana. Ndio.
Mmeiga tembo kunya kwa sababu ya kutaka attention, hamjajiandaa, hamjajipanga, hamjafanya scouting ya kibabe, mmekurupuka kwa sababu mwenzenu wanatangaza. Maana yake ni kuiga. Sasa nyinyi mmeiga tembo kunya. Je, kuchanika hamuogopi?
Tusubiri na kuona.
Sawa Baraka.
Hawa wanampaga pointi wenyewe Ali Shaban Kamwe.
Wenyewe.
Wenyewe wanampaga pointi. Yaani semaji wangu hata hapati shida pa kuwabomolea. Wenyewe wanampaga pointi.
Ndio.
Na makombe mangapi mpaka sasa hivi? CRDB, Ngao ya Jamii, Mapinduzi, Muungano, NBC huku naendelea kuwasha. Si unanielewa?
Bado juzi.
Afcon, Afcon wachezaji wangu Diarra, Baka, Jobu, Mwamnyeto, Shabalala wamewaka kweli kweli.
Wote.
Ukija wachezaji niliowatoa Young Africans kuwapeleka duniani, Mayele, Aziz Ki, moto lele lele. Sawa? Ukija michuano ya kimataifa, Young Africans mpaka sasa hivi hajapoteza mechi hata hii, anasuluhu kashinda moja. Sawa? Na amebakisha michezo minne, natafuta alama 6. Yanga hii ya Depu, Yanga hii ya Okelo, Yanga hii ya Pacome, Yanga hii ya Mudathiri Haya, Damaro, Yanga hii ya Duke Abuya, Shabalala, Yanga hii ya Yao Kouassi, Kibwana Shomari, Dickson Job, Yanga hii ya Miseli, mzee wa kudaka penati, kwa sababu Diarra anaamua tu sasa hivi nicheze au nisicheze, maana dogo anawakilisha vyema.
Vijana wapo.
Sasa waambieni ndugu zenu, kuiga mnaruhusiwa, lakini angalia kuna mipaka na kuna namna ya kuiga na kuna vya kuiga.
Ndio.
Shukrani ndugu yangu.
Sawa.
Mimi Baraka Yanga sina la kusema.
Ndio.
Mimi naendelea kuangalia usajili ambao hata sisi Yanga Soccer School tuna wachezaji bora kuliko hao wanaotajwa sasa hivi.
Ndio.
Asante.
Sawa.
Karibu sana Yanga Soccer School.
Sawa.
Unaelewa lakini kisema Yanga Soccer School?
Naelewa.
Eh?
Naelewa, sinaona mambo.
Yanga Soccer School unaijua?
Naijua.
Ninapozungumzia Yanga Soccer School, sawa? Ni academy ambayo tumeianzisha Young Africans, ni project, new project kwa ajili ya kuandaa wachezaji wenye ubora na quality kuanzia level ya chini. Ili mradi tuepukane na hii tabia ya wachezaji wetu ambao wanatokea katika maisha ya bubaya kuja kuwa professional player. Sasa tunawaandaa kuanzia ground root kuwafanya waje kuwa wachezaji wakubwa wenye uzoefu mzuri technically, mentally na physically.
Yes.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, hata we kama una ndugu yako, na hii hatuchagui mwana Simba, mwana Yanga, mwana Azamu, mwana Namungo, unakaribishwa kumleta mtoto wako Yanga Soccer School. Naamini na nawaambia Yanga Soccer School kuna wachezaji bora kuliko wanaotangazwa sasa hivi.
Sawa.
Asante.